Na kuhusiana na taharuki nchini Sudan Kusini, Rais Uhuru Kenyatta ametuma wanajeshi wa Kenya kwenda nchini Sudan Kusini kuwanusuru Wakenya waliokwama katika maeneo yaliyokumbwa na mapigano. Tayari ndege za kijeshi kutoka nchini Kenya zimewasili nchini humo pia katika kusaidia serikali ya Sudan Kusini kukabiliana na waasi. Wakati huo huo, raia wa Marekani waliokuwa wakisafirishwa kwenye ndege mbili kutoka mjini Bor wamenusurika kifo baada ya waasi kupiga risasi ndege hizo zikiwa angani.
Msemaji wa Rais Manoah Esipisu alitoa taarifa ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuamrisha kutumwa mara moja kwa wanajeshi wa Kenya kwenda Sudan Kusini kuwanusuru maelfu ya Wakenya waliokwama nchini humo tangu mapigano kuanza siku ya Jumapili iliyopita. Kulingana na serikali, wanajeshi wa KDF wametumwa kuwaleta nyumbani Wakenya ambao wamesalia kwenye kambi za Umoja wa Mataifa katika miji mingineo kama Bor ambako ghasia zimechacha.
The Kenyans are mainly in the town of Bor in Jonglei State, but there are also Kenyans in the towns of Rumbek, Ayod, and Panyabuol, who will also be lifted to safety back here at home.
Wakenya wameitaka serikali kuwasaidia hasa baada ya kuishiwa na chakula na maji wakiwa kwenye kambi hizo. Kenya pia ikiwa imetuma ujumbe wake nchini humo kusaidia katika mazungumzo ya upatanishi.
Food, water, medicines, and other necessary emergency stuff to South Sudan to assist tackle that emergency.
Huku juhudi zikiendelea kwa mataifa kuokoa raia wake, raia wawili wa Marekani walijeruhiwa vibaya baada ya ndege za kijeshi kutoka Marekani kupigwa risasi na waasi zilipokuwa zikielekea mji wa Bor. Ilibidi marubani kugeuza njia na kwenda mjini Kampala nchini Uganda. Kulingana na msemaji wa jeshi Kanali Philip Aguer, wanajeshi waasi ndio walihusika na shambulizi hilo. Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini ametaja mapigano hayo kama jaribio la kupindua serikali yake yanayotekelezwa na Riek Machar aliyekuwa makamu wake. Mapigano hayo yamesababisha maafa ya mamia ya watu na kuna tishio la vita kuzuka nchini humo iwapo juhudi za upatanishi hazitafua dafu.
Dr. Riek Machar na President Salva Kiir, na sio yule mama ambaye aliwachwa yatima Dr. John Garang alipoaga dunia kwa ajali ya helikopta. Huyo mama pia, wote wawe inclusive, wawe wajue kwamba comprehensive peace agreement iliwekwa sahihi hapa mwaka wa 2005.
Tayari mataifa yametuma ujumbe wa upatanishi nchini humo kukomesha mzozo wa kibinadamu ulioko. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.